Welcome to Udaku Zone, your number one Udaku channel. Trending news, entertainment, gossips, rumors, utazipata zote zote. Na kabla tuendelee na mbele, tafadhali subscribe for more updates.
Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria, ulichaguliwa kama katibu ufanyie watu wa Nairobi kazi. Sio hizi vitu zenye unafanya. Wewe na hiyo kirere yako ulishaenda ukatafuta huyo msichana mwenye video zake zilienda viral na ukamwambia utamsupport, ukamwambia tutashika huyo mwanaume. Geoffrey Mosiria, wewe ni DCI ama wewe ni katibu? Hata nimejua mbona unakuwa shifted kila mara unakuwa shifted. Ulitolewa kama CS wa health ukapelekwa kama CS wa mazingira. Sasa hivi ulipelekwa kama CS sijui wa nini. Na tukamwambia ya kwamba utakaa pale City Hall, watu watakuja hapo wanakupata, lakini wewe kazi yako ni kutembea tu. Unatembea hata kuliko venye ulikuwa katibu wa mazingira. Uko tu TikTok kila mara. Hizi sio TikTok. Geoffrey Mosiria, nataka kukuambia hivi, mapenzi ya watu wawili wachana nayo. Watu wenye walitoka kwa nyumba na msichana mwenyewe alijua ya kwamba anaenda public area, bado ni public area, na akaamua asivae panty. Kwani wewe ulikuwa unadhani alikuwa anafikiria nini? Sasa wewe unaambia Wakenya ya kwamba tu support huyu msichana ati sijui haki yake ilidhulumiwa. Wacha kutupima akili. Nataka kuambia hivi Geoffrey Mosiria, kama uko na pesa ya kusaidia Wakenya, kuna watu wenye unaweza saidia. Kuna watu wenye hata hawana chakula, kuna watu wenye wanalala nje, kuna watu wenye wanahitaji usaidizi. Si ati watu wenye wanaenda kwa baa wanaenda kunywa, watu wenye walikuwa raha zao. Mtu alikuwa raha zake na mbaba wake. Hatunatuambia hapa sijui nini. Geoffrey Mosiria, wewe sio DCI, wachia DCI hiyo kazi. Na hata mimi sioni haja ya kushika huyu mwanaume. Mimi nitasimama na huyu mwanaume kwa sababu wao ni watu wenye walikuwa wanafanya mapenzi yao na wote walikuwa wamelewa. Unaweza jua yeye kama huyu mwanaume pia alikuwa amelewa, alikuwa amefanya hizo vitu kama amelewa. Sasa hivi mnasema tu mchana alikuwa amelewa. Ati alikuwa amelewa. Kwa nini kila siku kila saa right, msichana huwa anawekwa mstari ya mbele? Mbona huyu mwanaume pia si alikuwa anamguzaguza ororo? Mbona huyu mwanaume pia asi nini? Ama wanaume sisi hatuna haki? Geoffrey Mosiria, tumia akili, tumia akili. Hakuna kazi unafanyia watu wa Nairobi kutu TikTok. Tuambie kama wewe ni content creator, tutafute mtu mwenye anaweza kuwa kwa hiyo katibu yenye huko. Kwa sababu wewe umekuwa mtu mjinga sana. Juzi nimekuona Jeevanjee kama unashika mwanaume mwingine hapo, sijui amehug miti. Vitu za ujinga sana. Nimeona hadi Pastor Kanyari amesema ataenda kumsupport huyu msichana. Sijui Carol Sonie anaenda kusupport huyu msichana. Huyu msichana alikuwa anataka pesa na mission yake ni kwa accomplice. Nyinyi watu wajinga sana. Sasa anajifanya ati analia, analia nini na alikuwa anacheka time alikuwa anaguzwa. Wacheni ujinga bwana.
Mosiria unapenda mapoko. Mimi niko hapa kuongea na sifichi. Huyu mtu anaitwa Mosiria anapenda story sana za mapoko. Juzi alikuwa kwa night club, anaenda kuchukua chukua mapicha huko. Before kuna hii story ya Alicia Kanini. Huyo jamaa alibega Alicia Kanini kama alikuwa anataka kumweka. Sasa umeona mwingine anatrendisha Noi. Umekimbilia. Mosiria wewe ni mtu wa Noi wewe. Wewe you are pervert. Na kila mahali kuna Noi unakimbia, unakimbiaga sana. Juu kana, na kama namba za huyo demu ulitoa wapi? Ulimpataje tuongee ukweli? Wewe Mosiria you are pervert in a suit. Na wewe ni kwaka. Ando watu wanaajiri watu kwa maofisi, unapata ameajiri wanawake tupu. Juu anataka tu kukaa katikati ya wanawake, anataka kukaa mahali anahurumua, anaonekana ni kama anafanya kitu ya maana. But Mosiria wewe ni pervert na sitachoka kusema hivyo. Na unipeleka mahali utanipeleka. Wewe ni pervert na ujuage hivyo. Stories za hizo stories zinakuhusu aje? Si wache serikali ichukue mambo yake. Wewe ni serikali wewe. Wewe ni court. Wewe ni police station. Unaingiliaje kwa hiyo kesi yote? Wewe tuachishe pia. Ng'ang'ana na hizo mavitu zako za ukatibu wa matakataka huko Nairobi. Wewe hakuna kazi unafanyaga. Wewe ni wanawake unafuatilia Noi kila saa. Wewe ni Noi tu. Wewe you are Noi Pedra wewe. Na najua hiyo video sasa hii maybe hata ndo unanyonga nayo wewe. Takataka.
Lakini Mosiria ni busy body jamani. Mosiria, nani ametuma Mosiria? Geoffrey Mosiria, waziri wa mazingira na ugatuzi, kwenda kutafuta huyu mrembo. Mosiria, nini inakuanga shida na wewe ama uko idle sana? Sakaja, ongezea Mosiria kazi. Huyu mrembo ilikuwa sisi tumtetee tu na itoshe. Hatukutaka kujua wamepatana wapi, wakakutania wapi, sijui walianzia wapi. Hiyo haituhusu. Sisi makosa tuko na huyu jamaa James Opande. Makosa ya James Opande ni kurekod vitu za siri na kutuwekea sisi online relative kuona vitu ambazo hazituhusu, vitu ambazo hatukutaka kuona. Hiyo ndo makosa yetu na James Opande.
Relationship yao, storyline yao, walitoana wapi, wakakuja aje, hiyo haituhusu na hatutaki kujua. Mr. Mosiria Geoffrey, waziri wa magatuzi na utenganishi, hatutaki kujua hiyo ugatuzi, waziri, tafadhali. Tulitaka tu huyu msichana apate justice, because if you record someone private moment, you are not allowed to expose it to the public. Kuna mambo ya cyber na something with privacy. That was our only concern. Stories zingine zote hii ni content. Geoffrey Mosiria, you're just a content creator. Hizi zingine hazituhusu. We want justice for this young girl. Irregardless walipatania wapi, hata kama angekuwa alipatana hiyo club hiyo asubuhi, haituhusu. Kitu inatuhusu ni why do you feel the need to put such things on the public eyes? That is our only concern for Mr. James Opande. Okay? Na watu wanakashifu huyu msichana, oh, alivaa kimalaya. Club, ulitaka aende na nguo na dera club? Ameenda club, kuna nguo ya kila mazingira. I think we have learned about clothes and the environment, or clothes and where they're supposed to be worn. If I'm going to church, I will wear a long dress. If I'm going to swim, I'll wear a swimming costume. If I'm going to party or I'm going to a club, I will wear according to the environment na mazingira penye nilikuwa. Huyu mrembo angekuwa kwa kanisa tungekuwa na shida, but hakukuwa kwa kanisa, alikuwa kwa club. Mlitaka avae nini? Eh? Mlitaka avae Mothers Union nguo inavuruta chini ndio tuseme amevaa vizuri? Ni kwa club, wacha avae nguo ya club. Period. Period, unakata.
Hello, we Mosiria, Mosiria wewe. Wewe Mosiria, respect babu. Hii mambo yako hii ya msichana huu unataka weka ati babu ana support upande hiyo. Wachana naye. We umejua unapendanga vitu zingine, we fanya kazi yako. Hiyo sio kazi ulipewa ya Sakaja. Who are you? We ni nani? Kwani we sasa unataka kusaidia huyu msichana nini? E basi we ulienda na yeye Buruburu, unataka kusaidia nini? We ukirudi ukifika hapo town ati Babu Owino, Babu Owino, Babu Owino. Kwani Babu Owino ndiye alituma upande ile amtoe nguo? Uliona Babu Owino na upande hapo? We respect Babu Owino bwana. If you cannot respect Babu Owino, we'll force you to respect Babu Owino bwana. Sawa? Na hata hiyo mahali huko hapo hapo mahali unafanya kazi ya hiyo position yako ni yangu. 20 after Sakaja akisaenda nyumbani, hiyo ni position yangu na mimi nakuja hapo. Mimi kidisonga babu akisapata governor, mimi naingia hapo. Hiyo kazi yako hiyo nitafanya vizuri sana. Hiyo kazi yako ya kufukuza wamama hiyo. Hiyo hiyo hapo hapo tu. Wachana Babu Owino. Wewe mwenyewe ukisachukua gharama ya kufanya investigation na hiyo msichana wewe, hapo juu hapa ni Kenya bwana. Wachana Babu Owino vile mtaka kusema achana. Na si tafadhali. Huyo msichana yeye alikuwa anajua the reason why alienda huko, alikuwa anasikia utamu akitolewa hizo manguo. We don't want to go through about huyo msichana, yeye ndiye anajua the reason why alienda huko. But we mambo yako ya kutaja Babu Owino, Babu Owino kila saa. Ati oh, kuna bloggers wake wanatoka East Embakasi wana nini? We respect Babu Owino bwana. Sawa, respect. Tena you must give him maximum respect. Respect Babu Owino, Mosiria. Na umebaki tu na 1 year with some month. Unaona? Hapo hapo hiyo position yako ndiye nataka mimi. Songa songa ndiye ataingia hapo. Na mark my word, hapo ndiye nakuja. Hapo nitachukua ndugu yangu, hapo nitachukua na nitakupanga. We nitakuweka kwa line 20 Mosiria, nitakuweka kwa line kitu sasa, nitakupanga hapo hapo, nitakupanga.
I want to confirm something from you. I want to know exactly kazi ya Geoffrey Mosiria huwa ni gani? Kazi yake haswa huwa ni gani? Kwa sababu tunasikia ni katibu mkuu wa gatuzi la Nairobi. Nafikiri alikuwa kwenye wizara ya afya, akatoka akaingia mazingira, na sasa hivi nafikiri ako kwenye wizara ya masuala ya mawasiliano. Lakini in everything that pops up, either inahusiana ni watu ambao wamefight ama anything funny funny, anything that is controversial and is trending, you must see Geoffrey Mosiria there. The other time there was a certain gentleman who was harassed by three ladies, a Uber driver. Mosiria was there.
He took up the matter, and right now the one which is trending right now about James Opande, a Kenyan US based medic, ule walikuwa na ma issues na msichana pale kwa klabu. Nafikiri mmeona hiyo video ambayo sio video mzuri sana. Geoffrey Mosiria ako hapo na already he has taken sides. Now make me understand, maybe I don't know, is that part of his job? Kwenye kazi yake ya mawasiliano kwenye gatuzi la Nairobi, je, masuala kama hayo, is it part of his job ama anatafuta ile kitu ambayo ina trend, anaingia hapo ili azidi kupata more following, aendelea ku clout chase? I have nothing personal against Geoffrey Mosiria, by the way. Like any other Kenyan, I want to know kazi yake huu haswa ni nini. Number two, tunataka atueleze kwa zile kesi zote tumeona akizungumzia za watu ambao labda kumekuwa na kutoelewana. Does he help? Does he give any assistance? Like, does he provide a lawyer for the victim? Ndio huyu mtu afike pale mbele asaidike, ama yeye akishakuja pale because ako na followers wengi TikTok, akisha rekodi pale ameweka kwa akaunti yake ya TikTok, watu wana watch, watu wanamfollow, story inaishia hapo. We want answers from you, Geoffrey Mosiria. Tell us. Kwanza tuanze na yule jamaa mwenye alipigwa na wanawake. Did you give the person a lawyer? Na hiyo kesi ilienda aje? Wacha kutupatia vitu nusu nusu. Kama umeamua kuleta kesi kama hiyo, umepost kwa akaunti yako ya TikTok, fuatilia mpaka mwisho na utueleze zile zote umeweka hapo kwa akaunti yako wamepata justice, ama wewe unakuja tu unachukua video, una record, unaweka kwa akaunti yako, watu wa watch, upate views, upate followers, and then story inaishia hapo. If that is what you do, Mr. Mosiria, then you are more of a content creator than a leader.
So guys, as a defender of boy child and even girl child, so I've confirmed, najua kulikuwa na rumors ati ule msee anaitwa Opunde ameshikwa because ya hiyo story ya huyo ule mrembo huyo mdenge huyo. Sasa tumeongea na Mosiria, kaambia Mosiria hao watu wote walikuwa wamekosa. Hao watu wote walikuwa na makosa. Wote walikuwa wamelewa, wote walikuwa kwa ulevi. Mtu mwenye alikosa ni mtu mwenye alipeleka kule kwa Telegram ile video, alafu na watu wakapata huko kwa video, ikakuja zikaenda ikasambaa. So nikaambia Mosiria damage ishafanyika. So dem yeye aelewe hii story mingi hizi za hapa left right, achane nazo. So we have agreed na Mosiria kwamba waongee na msichana. Msichana aongee na msichana withdraw kama kulikuwa na any report yoyote amepeleka kokote, Because she's a complainant maybe. Yeye withdraw hizo vitu. Na nani upande wewe penye huko wewe, feel free, no one is going to, because we are going to make sure that no one arrested because all of you, you are tipsy. The only thing that happens, yeah. So popote penye huko, don't be worried, we have talked and we are also going to meet with the girl. Tumwambie msichana akubali, na isikuwe like pia naambia Mosiria isikuwe like tena unaambie mimi niongee niambie Opunde ati ndio akipatikana hapana, we cannot accept that. So the thing is, nimeambia na Mosiria kwamba ambie pia msichana atoe video akiapologize akisema pole. Mambo ati compensation, hakuna mambo ya compensation, hii ni vitu ilifanyika. Next hizo vitu sasa vitu ya kawaida. Because damage will happen, but we have forgive, we have forgot, we have it's a past story. We are now aiming for other things. So punde usikuwe na wasiwasi penye huko, don't worry, we are going to look for the girl. Mkae mkunywe chai pamoja, kama mlikuwa mnapendana, mpendane zaidi. Hata umtoe hapa umpeleke penye unapeleka, mpendane. Kama ameshamaliza shule, kama uko na bibi mwingine, Basi unaweza hata bibi wengine kama wamesema wa pili, ama sasa vile umesema, ama mko tu ma boyfriend ama girlfriend. Yote inakubalika. Mimi ni polygamous. Mimi si nilisema nitaoa mabibi watano ama wa kwenda mrefu na